Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu na wimbo wake pendwa kabisa ambao umekuwa mkizungumziwa toka siku ya jana, ambao ameuachia siku ya jana, unaitwa Napambana, wimbo ambao ameuachia siku ya jana majira ya saa 4. Unaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii, lakini Zuchu ameingia kwenye hekaheka na misukosuko mikubwa baada tu ya cover ya wimbo huo kuonekana amevaa sash yenye nembo ya Miss Tanzania au mkanda ambao huwa wanavaa ma Miss Tanzania. Ni kosa kisheria kwa mujibu wa Miss Tanzania Organization. Wamekuja na kutoa tamko rasmi kuhusiana na kosa ambalo amelifanya Zuhura. Wamekuja wakaandika hivi: Miss Tanzania ni shindano la urembo na brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Rock ambayo imesajiliwa na BASATA na hupatiwa kibali cha kuandaa mashindano haya kila mwaka. Kuvaa sash yenye jina la Miss Tanzania ni kuiba na kupotosha utambulisho wa mrembo wa taifa mwenye taji hili ambaye anapatikana kwa utaratibu na mchakato uliowekwa kisheria toka mwaka 1994. Ndio maana hata mashindano mengine ya urembo yanayopeleka wawakilishi wa kushindana kimataifa hayatumii jina hili kwa sababu ni brandi inayomilikiwa na kampuni ya The Rock pekee. Hivyo basi, mtu yeyote yule anayetumia jina la Miss Tanzania kwa kazi yoyote ile pasipo utambulisho na kampuni ya The Rock ni kinyume na ni kosa kisheria. Ni kinyume na ni kosa kisheria kwa mujibu wa Miss Tanzania Organization. Umekuja na kutoa hiyo. Kwa hiyo Zuhura Zuchu amekosea kisheria, hayupo sawa kwa sababu hana kibali cha kuweza kutumia Miss Tanzania kwa sababu mshindi wa Miss Tanzania yupo na anaendelea kuliwakilisha taifa letu sehemu mbalimbali. Lakini Zuhura kutumia kwenye moja ya nyimbo yake hii ambayo ametengeneza kama cover la wimbo wake ni kosa kisheria kwa sababu hana ruhusa na wala hajaenda kwenye kampuni husika ambayo ni The Rock kuomba kibali cha kuweza kutumia ukanda huo au sasha hiyo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii. Je, wewe unazungumzia nini? Weka maoni yako chini hapo juu ya waandaaji wa Miss Tanzania kumwijia juu Zuhura. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake safi kabisa, akasema hii nchi yetu ina tamaa, baada ya kushukuru kaibrandi kampuni eti wanaponda, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi, sema bongo na hisi hakunaga aliyewahi kupigwa faini ya kueleweka kuhusiana na haya masuala ya kutumia brandi za watu ovyo ovyo, ndio maana yanajirudia sana. Akaweka emoji ya kucheka. Lakini bongo njaa sana jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, na sisi mama lishe ni marufuku kutumia apron bila kibali maalum. Mama lishe na wao wamemwijia juu na kusema ni marufuku kutumia apron bila kibali maalum. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani Zuhura ni Mkenya? Alafu hiyo ni jina la shindano, sio logo ya kampuni hiyo. Kwani Zuhura ni Mkenya? Alafu hilo ni jina la shindano na sio logo ya kampuni hiyo. Lakini njaa tu hiyo jamani, hizo ni njaa zinawasumbua jamani. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi, Tanzania ni nchi ambayo maendeleo ya mtu ni chuki kwa wengine. Lakini huyu hapa alikuja akasema ka ujinga mtupu na wanaojiita jeshi je? Ka ujinga mtupu wanaojiita jeshi je? Hapo vipi? Lakini huyu hapa this country Miss Tanzania ni neno tu, tuseme jina tu, na mtu yeyote ana haki ya kulitumia hilo neno. Bendera ya Tanzania labda waseme kuandaa shindano na kutafuta Miss Tanzania ndo haki yao, kuandaa shindano tu. Leo hii ni muite mwanangu Miss Tanzania mseme ni kosa? Akaweka emoji za kucheka. Eti jamani, ikitokea mimi nimemuita mwanangu Miss Tanzania ni kosa? Da, yani nchi hata ufanye nini lazima utapigwa tu.
Angevaa mtu ambaye sio Mtanzania hapo sawa, lakini anavaa msanii tena ni wa kike na ana brandi kubwa kuliko wao na bado wanampiga vita. Sheria gani hizi jamani? Hebu watuache bana na njaa zao hizo. Lakini hapo WCB mna kazi sana, mapambano yasiyo rasmi. WCB mna kazi sana, mapambano ambayo yasiyo rasmi. Lakini hebu watupishe video nyingine nje, tunaona watu wanavaa mataji ya nchi yao na hawafuatilii na wala hawachukuliwi sheria. Lakini leo hii Mtanzania anatumia tu ukanda wa Miss Tanzania eti ni kosa kiusheria. Tutoleeni hapa njaa zenu nyie. Lakini ndo mkomage Dazura, achana nao, huwawezi hao. Mara ulitumia kanisa kimakosa, leo umetumia ukanda bila kuomba ruhusa. Ila WCB ukitumia chochote chenye lebo yao wanakuaga mbogo. WCB ukitumia kitu chochote chenye lebo yao wanakuaga mbogo. Full story, acha wakomeshwe na wao kwa sababu ni wajuaji sana. Huyo si ni mke wa bosi, mbona analipa au hana tabu? Huyo si ni mke wa bosi, mbona analipa tu au haina tabu? Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kujuzana yanayoendelea. Je, ni kosa alichokifanya Zuhura au la hasha, ni wivu wa hapa na pale tu? Andika comment yako hapo chini tushare mawazo.